Niliona mafuriko, nyumba ya kwetu ikavunjwa
Ikawaje? Ilikuwa ni saa ngapi
saa 11.
uliona mafuriko?
Ndio.
Wakati huo ulikuwa wapi?
Tulikuwa ndani tumelala,
Ndani mpo watu wangapi?
tuko watano,
Nani na nani?
chumbani wako wanne, sebuleni tuko wawili,
Ambao ni kina nani na nani?
bibi na mama na mamangu na Jaki na Agi walikuwepo wanne ndani, tukakuwepo wawili sebuleni tunalala. Nyumba ikavunjwa, tukaumia wote, mamangu ndo amefariki na mdogo wangu.
Wakati nyumba inavunjwa na maji yanaingia ndani, wewe uliwezaje kujiokoa?
Niliangukiwa tu kwenye miguu
Uliangukiwa na nini?
na udongo,
Mafuriko hayaja kuzingira wala tope halijakuvaa wewe.
halijanizingira.
Wewe uliwezaje kujiokoa? Hem, tusimulie.
Nilichukua jiwe afu nikatwanga jiwe hiyo jiwe ilonilalia ikapasuka nikatoa.
Ilikuwaje?
Nilichukua jiwe nikagonga hiyo ilonilalia miguuni nikaitoa
Miguuni ilikulalia nini?
jiwe, udongo ule mkubwa.
Kwa maana ya tofali la ukuta wa nyumba.
Ndio, ndio.
Ndipo ukafanyaje?
Nikachukua jiwe kubwa kubwa nikaipasua,
Ukapasua kwa nini?
nikapasua ili nijitoe.
Kwa ulivyopasua uliweza kujitoa?
Ndio.
Na ukaenda wapi sasa ulivyoweza kujitoa?
Nilimsaidia mwenzangu Vanessa.
Nani ambaye ulimsaidia? Vanessa.
Ndio.
Ulimsaidia nini ama ulimsaidiaje?
Nilimtolea maudongo,
Sasa hivi Vanessa yuko wapi?
yuko hospitalini,
Yeye ilikuwaje mpaka kwenda kumtolea udongo? Alikuwa katika hali gani?
amefunikwa mpaka kwenye mabega. Yeye akaanza kulia, mimi nikamtolea. Yeye anapiga kelele anasema nisaidie, nikamtolea. Watu ndo wakaja wakawasaidia kina bibi.
Kwa hiyo uliweza kumsaidia Vanessa.
Ndio.
Wewe na Vanessa nani mkubwa?
Yeye.
Yeye mkubwa.
Ndio.
Uliwezaje kumsaidia na unasema kulikuwa kuna tope na tayari lishaanza kumfunika? Wewe kwenye tope uliwezaje kufika kule na kumsaidia?
Ni Mungu tu.
Ni Mungu tu.
Ndio.
Uliweza kushuhudia nini ama uliweza kumshuhudia nani wakati akisomwa na maji?
Rebeka na Jomba Eli
Rebeka na mjomba Eli. Kwa hiyo sasa hivi wako wapi, labda pengine hali zao?
wamekufa. Nilimwona babu akaishia kwenye gogo.
Ulimuona?
Babu akaishia kwenye gogo. Ndo nikamwona Jomba Eli akataka kushika mawe akashindwa. Rebeka akataka kushika mti akashindwa. Rebeka akagongwa kichwa na gogo.
Wakati inatokea hakuwa anaomba msaada?
Niliomba msaada,
Mama kufanikiwa kumuona?
sijafanikiwa. Mama tulifunikwa wote kwenye nyumba, mama hajapelekwa hata.
Mama hakupelekwa.
Ndio,
Alifariki pale pale baada ya kufikiwa na nyumba.
ndio.
Okay. Kwa hiyo ni ndugu zako wangapi ambao umewapoteza?
Watano, tisa, tisa.
Ambaye ndugu zako wangapi ambao umewapoteza?
Ndio.
Ambao ni nani na nani?
Babu yangu, mama, mdogo wangu, wadogo zangu wawili, na Rebeka, na Priska, na Mashara.
Sawa. Wewe ni wangapi kuzaliwa Raymond? Wewe ni wangapi kwa mamako kuzaliwa?
Wa kwanza.
Wewe ndio wa kwanza.
Ndio.
Una ndugu zako wangapi ambao wanakufuata?
Wawili.
Na wote ambao sasa hivi wamefariki.
Ndio.
Kwa sasa hivi umebaki na nani kwenye familia?
Na bibi na Vanessa
Ambaye Vanessa ni nani wako?
dada.
Ni dada yako.
Ndio, ndio.
Pamoja na bibi. Pole sana Raymond.
Asante.
Kwa hiyo wewe unatamani ukiwa mkubwa uje kuwa nani Raymond?
Polisi.
Kwa nini polisi na si mtu mwingine? Kwa nini umechagua polisi?
Nimeipenda
Umependa nini polisi?
kwa sababu watu wanalinda.
Kwa sababu wanalinda.
Ndio.
Okay. Pole sana Raymond.
Asante.
Naitwa Magdalena Ngaida.
Ndio bibi yake na Raymond.
Ndio.
Poleni sana.
Asante.
Tumezungumza na Raymond, anasema mlikuwa wote na kwenye familia aliweza kunusurika yeye, wewe ambaye ni bibi yake pamoja na mtoto mwingine. Kwa uchache, mtu simulie ilikuwaje siku ya tukio?
Siku ya tukio tulikuwa wote pamoja ndani ya hiyo chumba. Nilikuwa na huyu msichana wangu mkubwa mama yake Raymond na watoto watatu wadogo wadogo wawili. Sasa kwenye kitanda chetu tuliolala sisi tulikuwa tuko wanne. Hawa watoto walikuwa sebuleni wakiwa wamelala wenyewe wawili. Ndio udongo ulipokuja kugongwa, ukuta umegongwa kwenye huko nyuma. Ilipogongwa Tope likaja kutufunika sasa. Ilipotufunika kwanza kabla sijaona, sijasikia kitu gani, mimi nikasikia tetemeko kubwa inavyokuja. Nikasema kuna nini huko, mbona nasikia kishindo kubwa namna hii? Sasa mimi nilikuwa nafikiri ni maji inapita au nini korongoni.
Wakati huo mvua ilikuwa inanyesha?
Ilikuwa inanyesha rasha rasha tu kidogo, sio kubwa.
Ndio.
Kumbe tope imeshatoka kule mlimani kule. Inaangusha miti mikubwa, magogo.
Ndio.
Wakati inapokuja inakuja na magogo, ndio kishindo hiyo ya nzito hiyo ndio yenyewe ni miti haya inayong'olewa. Ndio ikatufikia ilipogonga nyumba ya kwanza, kaangusha kaondoka naye, ikaja kwa nyumba ya pili ikaangusha kaondoka naye. Nimesikia kishindo ya nyumba ya bati sasa. Bati inapoanguka nikasikia sauti sasa. Nikasema kuna nini? Nikanyanyuka hivi nikasema ngoja ngoja niangalie hii ni kitu gani. Nikasogea nyuma sasa, niliposogea nyuma nikapisha huyu mtoto mdogo pembeni, nikasema asije ka nani? Asije akaamka. Nikasogea nyuma hivi ili niamke. Kusogea nyuma ndio ukuta ndio nisikia sasa kishindo ukuta inavyodondoka sasa, nikadondoka ikadondoka sasa udongo. Nikataka kunyanyuka sasa niangalie kitu gani. Nikakutwa hapo hapo udongo ukaja kwa nguvu ikatupiga hapo. Hawa watoto wakaanguka wote chini. Wote wakazama hao watatu kwenye kitanda hicho. Ndio hivyo baba.
Na uliweza shuhudia labda ambacho kiliendelea mpaka Raymond akaweza kujiokoa na watu wale wengine wakibebwa na maji?
Sijaona jamani, mimi sintasema uongo. Maana nimesikia tu mulio wa kishindo ya mawe kule inavyopita.
Wewe uliwezaje kujiokoa mamangu? Uliweza vipi kujinusuru pale?
Mimi nilisogea nyuma wakati udongo unapokuja kuniangukia ukuta. Sasa mimi nimeshasogea nyuma kwenye ukuta mwingine kule ili ninyanyuke sasa. Sasa wakati huo nataka kunyanyuka, udongo ndio ukaja kunilalia sasa. Ndipo nilalia, nimekosa hata balance ya kusweta, hamna. Nikawa napiga kelele, jamani saidieni, jamani saidieni. Kumbe napiga hewa, hamna hata mtu, watu wameshachukuliwa wote, hamna. Ndio tukawa tunapiga yowe hapo na watoto wangu hawa. Mpaka watu wakaja asubuhi sasa kuja kushuhudia sasa kuna nini hapo, mbona pamekuwa kweupe, hamna hata nyumba. Ndio tukakutwa na watu wakatuokoa sasa kuondoa ile udongo, wakatutolea udongo, wakatoa udongo, ndio nikaweza kutoka. Hao wengine nimeacha kwenye udongo maana wameshakwisha wale, ndio wakanitoa mimi kwanza, wanajua hawa wameshakwisha. Maana kumetulia.
Kwa sasa imebaki familia ya watu wangapi?
Familia tulioko pale tuko wawili, tuko watatu na hawa wadogo.
Ambayo na mwanzo mlikuwa wangapi?
Tulikuwa saba.
Mlikuwa 7. Kwa wengine watu wamefariki, imebaki nyie.
Tumebaki sisi hapa.
Kule nyumbani pengine nyumba ipo ama makazi yapoje?
Sina chochote, nyumba wala sina, wala sina makazi yoyote. Mimi nyumba yangu pale ni kama uwanja huu, hamna hata sehemu ya kukalia. Sisi tunakaa tu, hamna.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.